Mchezo wa kirafiki nimefurahi kupata huu mchezo sababu nimeangalia makosa yaliyojitokeza. Tumefungwa kweli, lakini magoli ya kawaida sana na ni mistake za mabeki wangu. Kwa hiyo na imani kesho kutwa nitarekebisha makosa waliyofanya leo katika mchezo wa kirafiki ili mechi ya ligi ya ufunguzi nione napata kitu gani.
Wapinzani wako ni timu kubwa sana, tunazungumzia Singida Black Stars, moja kati ya timu kubwa ina wachezaji wengi wakubwa. Ni kipimo tosha cha wewe kwenda kupambana kwenye mapambano ya ligi daraja la kwanza?
Aya, ni kipimo tosha sana kwa sababu kwanza nimefurahi watoto wangu walivyocheza, yani wameniimpress kwa kweli, wamecheza vizuri, ingawa tumecheza Singida Big Stars na wachezaji wakubwa wenye uzoefu, lakini timu na wachezaji wangu nao pia wamejitahidi kucheza kwa nguvu zao zote. Yeah.
Wanamara unawaambia nini sasa? Mmeanza maandalizi ya kwenda kupanda daraja. Msimu uliopita ukuwepo na walikuwa wanapambana msimu huu, ni msimu mwingine wana hamu kweli kweli mara baada ya kuikosa nafasi dakika za jioni.
Yeah, ni kweli wana hamu. Mimi nawaahidi wajitokeze kwa wingi katika michezo ya nyumbani tutakazocheza kuanzia tarehe 22, na imani vijana wao wako vizuri, watacheza vizuri na matokeo tutayapata mazuri. Yeah.
Sasa kila la heri.
Asante sana.
Na swali la mwisho kocha, na ni kwa mara nyingine umepewa timu ambayo inapambania kupanda kwa maana timu ya championship. Ulifanikiwa kupandisha Tabora United, mara hii una Biashara United Mara.
Yeah.
Ni lipi ambao unaweza ukasema, je, unaweza ukatimiza lengo la wanamara ambao wanahitaji?
Ni kweli naweza nikatimiza lengo langu. Na mimi naahidi wapenzi wa mkoa wa Mara wanipe ushirikiano kama nilivyokuwa nimepewa Tabora. Wao wakileta ushirikiano basi na mimi kazi yangu itakuwa rahisi kupandisha timu ligi kuu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Shukrani sana.